Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais wa Ufaransa anayeondoka madarakani Francois Hollande ampigia chapuo Emmanuel Macron katika duru ya pili ya uchaguzi wa urais. Watoto 750,000 nchini Ghana, Kenya na Malawi wapewa chanjo ya kwanza ya malaria. Nani amesema michezo ina umri? World Masters Games, mashindano makubwa duniani, lakini sifa moja muhimu, lazima uwe mzee. Na katika michezo, Wakenya waendelea kusherehekea ushindi wa London Marathon. Mabingwa wao wazungumzia furaha ya kuonja utamu wa rekodi za dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais Hollande wa Ufaransa amewataka wapiga kura kumchagua Emmanuel Macron kuchukua wadhifa wa urais kwenye uchaguzi utakaofanyika nchini Ufaransa katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Bwana Hollande amesema mgombea wa siasa kali za mrengo wa kulia Marine Le Pen kuwa ni hatari. Kutokana na kura zote milioni 47 zilizohesabiwa, Bwana Macron amekuwa akiongoza kwa kura asilimia 23, akifuatiwa na Bi Le Pen ambaye alipata kura asilimia 21. Je, Wafaransa watamchagua nani? Suluma Kasim anatufahamisha.
Nchi moja wanapiga kura moja, lakini watu wawili tofauti kabisa. Wafaransa wanataka mabadiliko, lakini ni aina gani basi? Emmanuel Macron ni mwanagenzi aliyebadilisha fikra za vyama vya kijadi nchini kutokana na msimamo wake wastani unaounga mkono sera za Ulaya. Jambo hili limewavutia wapiga kura wa mrengo wa kulia na kushoto pia.
Le président de tout le peuple de France, le président des patriotes face à la menace des nationalistes.
Nataka kuwa rais wa watu wote wa Ufaransa, rais wa wazalendo kutokana na tishio la wazalendo.
Lakini wapigaji kura wa mrengo wa kulia na kushoto pia wamemchagua Marine Le Pen ambaye anataka kila kitu anachokipinga Emmanuel Macron, kama vile kutoka katika muungano wa Ulaya na kupunguza wahamiaji na kuzuia biashara huru.
Wakati umefika wa kuwaondoa watu wenye kiburi walikuwa wakitaka kuamrisha umma kile wanachokitaka wao. Mimi ni mgombea wa watu.
Siku ya Alhamisi kumetabahishwa changamoto ambayo Faransa inakabiliana nazo, tukio jingine katika mashambulizi kadhaa nchini. Huenda baadhi ya watu wakaona kuwa hii ni ishara kwamba hivi sasa umewadia wakati wa kupata uzoefu na siyo majaribio. Hivyo basi, kwa nini unamchagua mtu mpya?
The first one, Macron, because he was the candidate of hope.
Kwa sababu Macron ni mgombea wa matumaini, wakati Marine Le Pen ni mgombea wa hasira.
The second, Marine Le Pen, because she was the candidate of anger.
Unaona hisia tofauti baina ya watu wawili hawa.
And you see the difference between these two emotions.
Na zaidi ni kwamba vyama viwili vya siasa vya kijadi vilivyokuwa vikiongoza Ufaransa katika muongo uliopita vyote vimesambaratika.
And more profoundly, because the two traditional political parties that have been leading France for the last decade both collapsed.
Jana usiku katika medani ya Bastille mjini Paris, baadhi ya waandamanaji wa mrengo wa kushoto walikabiliana na polisi wakihamakishwa na matokeo ya kura. Lakini wao na pia watu wote nchini watabainisha hisia zao halisi katika uchaguzi utakaofanyika katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtuhumiwa wa mauaji ya wazazi wake na kaka yake mjini Stellenbosch, Afrika Kusini, amekana mashtaka. Henry Van Breda anashtakiwa pia kwa kujaribu kumuua dada yake mwenye majeraha makubwa kichwani. Anatarajiwa kuwa shahidi muhimu katika kesi hii. Hata hivyo, kupoteza kwake kumbukumbu kunazusha wasiwasi ikiwa ataweza kukumbuka kilichotokea. Bwana Van Breda anadai kuwa hana hatia. Serikali ya Jordan imetangaza kuiondoa sheria yenye utata ambayo inawaruhusu wabakaji kusamehewa endapo wataoa waathirika waliowabaka.
Hatua hiyo imekuja baada ya wanaharakati wa haki za binadamu, Waislamu, Wakristo na watu wengine kupinga. Wanaoiunga mkono sherehe hiyo wanadai kuwa inalenga kulinda heshima ya waathirika wa ubakaji. BBC leo imeanza rasmi matangazo ya habari kwa njia ya televisheni katika lugha ya Kisomali. Matangazo hayo ya dakika 15 kila siku yatahusu habari za ndani na za kimataifa, biashara, teknolojia, michezo na burudani. Kipindi hicho kitatangazwa na vituo vya televisheni washirika nchini Somalia. Matangazo hayo yanatarajiwa kuwafikia vijana wa Kisomali na kuwahamasisha Wasomali kwa ujumla. Chanjo ya kwanza dhidi ya malaria itaanza kutumika nchini Ghana, Kenya na Malawi. Watoto 750,000 watapewa chanjo hiyo kwa kipindi cha miaka 2 kuanzia mwakani. Tangazo lililotolewa na Shirika la Afya Duniani limekuja baada ya majaribio yanayoonyesha kuwa chanjo hiyo inaweza kuzuia malaria kwa watu 4 kati ya 10. Ugonjwa huu unaoenezwa kwa kuumwa na mbu unaua karibu watu nusu milioni kwa mwaka. Chanjo hii mpya lazima itolewe mara 4, mara moja kwa mwezi katika kipindi cha miezi 3 na ya mwisho baada ya miezi 18.
It has some side effects that are no worse than
Haina madhara ya kutisha na haina tofauti na chanjo nyingine za kawaida tulizozizoea. Unaweza kuwa na maumivu mahali ulipochomwa chanjo hiyo, panavimba kwa muda. Inatokea pia kwa chanjo nyingine na unaweza kupata homa.
with other vaccines as well, and you may have a fever. So the purpose of this
Kwa hiyo lengo la mradi huu wa majaribio ni pamoja na kuelewa zaidi ili kwamba tuwe na taarifa kamili na za kutosha, na ili kuhakikishia umma na wazazi, na pia kukabiliana na hali inayoongezeka ya kukataa chanjo.
increasing and very unfortunate vaccine denial.
Na sasa tunajiunga na Dr. Elizabeth Wala, mtaalamu wa ugonjwa wa malaria, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Dr. Elizabeth. Kuanza kutumika kwa chanjo mpya malaria mwakani ni hatua kubwa bila shaka. Unadhani sasa malaria itatokomezwa kabisa?
Asante sana kwa swali hilo. Kwa upande wa malaria, kuongezwa kwa chanjo itaongezea kwa zile mapambano ambazo tumeweka za kupingana na ugonjwa wa malaria. Si kwamba kusema sasa malaria sasa itaisha kabisa, lakini itapunguza vifo vingi sana vya watoto, kwa sababu kwa saa hii tunatumia madawa, tunatumia mosquito nets na madawa za kunyunyuza nyumbani. Sasa chanjo hii itaongezea kwa hayo miongozi ambazo zimewekwa.
Daktari, kumezuka wasiwasi kuhusu chanjo hizi, wengine wakiona zinasababisha madhara. Unadhani chanjo hii itapokelewa vipi na watu?
Tukiangalia madhara ambayo malaria inasababisha, kuna vifo vingi vya watoto. Malaria ni mojawapo ya magonjwa ambayo yanaua watoto wetu. Kusema kweli, kuongezea chanjo lengine, kuna vile ambapo tunafaa kuongelesha wazazi ama watu wote kuwaeleza ni kwa nini tunaongezea chanjo hii, kwa sababu unajua ni chanjo ya shindano. Lakini vile tumeona kwa vile tuliongezea chanjo ya pneumonia na chanjo ya rotavirus ni kwamba wazazi wakielewa sababu muhimu wa chanjo mpya ambayo inakuja, basi wanaipokea kwa uzuri kushinda kuanzisha tu na hawajaelewa.
Tukizungumzia hayo hayo madhara, juzi tu hapo hapo Kenya kumezuka wasiwasi wa vyandarua vya mbu vyenye dawa kwamba vinaweza vikasababisha madhara kama saratani na pumu. Hebu unalizungumziaje swala hilo?
Ndio tulisoma juu ya swala hilo kwa gazeti, lakini kwa upande wa madaktari huwa tunaangalia sayansi yenyewe, na tusipokuwa na hilo backing ya kuonyesha evidence ya kwamba kuna madhara yoyote, basi ni vigumu sana kuelekezea tu swali ambalo limeandikwa bila hilo science. Lakini pia KEMRI yenyewe pia ilifuatilia siku iliyo baada ya hiyo siku ambayo gazeti ilichapisha hiyo story na ikakanusha maneno hayo.
Chanjo hii tunajua bado ni majaribio tu, watu watarajie nini?
Si majaribio kabisa, kwa sababu majaribio huwa tunapeleka, tukiangalia kwa upande wa science huwa kuna steps 4. Kuna ile ya kwanza mpaka ya tatu, hiyo tunasema ni majaribio halisi. Alafu tukishasema dawa ama chanjo yoyote iko sasa sawa ya kutumia kwa watu wote, Basi tunaenda kwa step 4 ile ya kuangalia kwa watu tu wa kawaida ambao wako kwa majaribio itafanyaje. Sasa hiyo step yenye inakuja mwaka ujao ni hiyo ya step 4. So kusema kwamba dawa chanjo hili limeshakaguliwa kwa upande wa kama iko na madhara yoyote, kwa vile itaweza kupewa kwa watoto na pia ile kiwango ambacho inaweza punguza malaria.
Shukran.
Sasa kwa
Shukran sana. Huyo ni Dr. Elizabeth Wala, mtaalam wa ugonjwa wa malaria. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Hollande wa Ufaransa amewataka wapiga kura kumchagua Emmanuel Macron kuchukua wadhifa wa urais kwenye uchaguzi utakaofanyika nchini Ufaransa katika kipindi cha wiki mbili zijazo. Chanjo ya kwanza dhidi ya malaria itaanza kutumika nchini Ghana, Kenya na Malawi. Watoto 750,000 watapewa chanjo hiyo kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwakani. BBC imepata fursa ya kipekee kuzungumza na kundi la wanamgambo wanaopigana na serikali katika taifa ya Kongo. Zaidi ya watu 400 wameuawa katika vita hivyo na watu milioni 1 kuachwa bila makao. Wanamgambo hao wanaojulikana kama Kamuina Nsapu wanasema walichukua silaha ili kupigania uchumi bora na demokrasia. Hata hivyo, wanalaumiwa kwa mauaji, wizi na uharibifu wa mali. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Wanaamini nguvu zao zote zinatokana na uchawi. Jina lao Kamuina Nsapu wamelichukua kutoka kwa chifu mmoja ambaye shamba lake limo katikati mwa taifa la Kongo. Uasi huu ulianza wakati serikali ilimuua kiongozi wao Agosti mwaka jana. Wanaamini sherehe za aina hii zinawasaidia wasikamatwe na serikali.
Tunatumia utamaduni. Mungu ndiye anaruhusu uchawi huu kufanya kazi. Niangalie mimi kwa mfano. Risasi haliwezi kunidhuru.
Wanatumia panga, fimbo na wakati mwingine bunduki kupigana na serikali, na kuna wasiwasi kuwa baadhi yao ni watoto. Serikali inawalaumu kwa mauaji ya raia na maafisa wa polisi ambao miili yao imepatikana ikiwa imekatwa vichwa, lakini wamekanusha madai hayo.
Kamuina Nsapu hawaui watu. Lengo letu ni moja, kuhakikisha maisha bora kwa wananchi wote wa Kongo.
Hawa waliovalia shati nyeupe wamejiunga na mpango kurudisha silaha kwa serikali, lakini kuna wengi zaidi vijijini ambao bado wako vitani. Baadhi ya wapiganaji wanadai kanisa Katoliki linaunga serikali mkono. Licha ya hayo, askofu mkuu wa eneo hili anasema hana hasira. Anaamini kundi hilo ni kupotoshwa tu limepotoshwa. Wanachohitaji ni kusikizwa.
Vijana sasa hawawezi funga ndoa kwa sababu hawana pesa, hawana kazi.
Eneo la Kasai halina viwanda. Wengi hapa ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Almasi zinapatikana, lakini wafanyabiashara watakwambia hazitoshi kupanua biashara hiyo. Lakini serikali inasisitiza kuwa umaskini sio sababu ya kuzua vurugu.
Sijui gaidi yoyote ambaye hatoi sababu ya vita yake. Magaidi wote wanatoa sababu zao, lakini hakuna chochote ambacho kinaweza kuhalalisha ugaidi hata kama kuna umaskini.
Wanatafuta riziki katika mojawapo ya eneo fukara zaidi duniani, lakini hata kidogo walichokuwa nacho sasa kimeharibiwa katika vita hivi. Esther Kahumbi, BBC.
Tukisalia huko huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, askari wa wanyamapori wa mbuga ya wanyama ya Virunga nchini humo ametunikiwa tuzo maarufu ya mazingira Goldman nchini Marekani. Rodrigue Katembo, mshindi wa tuzo hiyo kutoka bara la Afrika, alipambana na kufichua ufisadi wa kampuni za kimataifa zilizokuwa zikitaka kuchimba mafuta katika mbuga hiyo. Akizungumza na Salim Kikeke, amemwelezea aliyoyapitia katika kuzuia mbuga hiyo kuvamiwa.
Walikuwa na kitu na kakitu kadogo hii bag, wakafungua wasema se kuna dola tutakupatia. Mimi nawaambia se mimi nani nawaambia kama nina lazima ya dola. Mimi na lazima kuona park inachungiwa vizuri peke yake.
Kwa hiyo kuchukua hela.
Sikuchukua hela.
Wakasemaje sasa, walikutishia?
Mbo walipea nikamate pesa, wao wakaona nakuwa na msimamo mkali, wakaenda wakarudia huko Kinshasa. Sasa kwa ofisi yetu Kabambi huko kulikuwa mtu wa pili ndani ya ofisi yetu kule, wanamuita directeur technique scientifique.
Kwa sasa wamemtoa kwa kazi na nafurahi sana kuona walimtosha kwa kazi. Sasa huyo kiongozi wakampa rushwa na kakwea sasa kwambia, akafika mpaka kwangu kaniambia kama hautaki soko ingie ndani ya park wewe tuko na kuua. Anasema mimi wako ananiua. Nikamwambia nawaza mimi siko special, kama nikakufa mimi si wengine wamekufa, ma rangers wamekufa. Sasa Virunga kwa sai unakuwa sasa 60 guard 160 Rangers wanakufa kwa kuchunga park. Sasa mimi kama nakufa kuna shida? Wewe fanya kazi yako wenyewe wanakuambia ufanye.
Kitu gani hasa kilikupa nguvu, kitu kilikupa ujasiri wa kuweza kupambana na watu hawa ambao unajua kabisa wana nguvu kutoka juu, kutoka Kinshasa?
Mimi nilikuwa na sheria. Sheria ya Kongo inasema kama wanapata karatasi. Sasa mimi niko chief, naweza andikia fanya hivi, fanya hivi. Hii karatasi naandika haishinde sheria. Sheria inakuwa nguvu na kushinda karatasi ya binafsi ya mtu. Ile ndio kwanza nguvu ya kwanza. Nguvu ya pili, hiyo park ya Virunga National Park ni park mbaya. Hii park inakuwa sasa ya ulimwengu mzima. We mtu binafsi, we chief binafsi Kongo, hawezi sema kama inabakia yako. Ile park inakuwa sasa site du patrimoine mondial ya UNESCO. Hauwezi sema kama ina, na DRC imekubali kama ni site du patrimoine mondial. We mtu binafsi fuku kutia nani kuwa na mafikiri.
Na baada ya hayo ya kukuta yale kukuta ukafungwa, familia yako ilisemaje? Walijisikiaje walivyoona umepitia mambo hayo?
Oh, mama alilia sana, mamangu mzazi. Yeye hata walimpiga. Ha? Wakati mama anafika ndani ya mama anakuja niona huku kwa Aner kwenye paski ni ndani ya mpango, ndani ya lupango kule mtu afike. Wakati mama anafika pale anasema kama ananiletea chakula wanipatie, wanapiga yeye, polisi napiga mama. Ile ndio inaniumiza tena zaidi.
Na sasa umeshinda tuzo, utafanya nini? Utarudi tena Virunga?
Virunga ni park napenda sana. Na warenja wote wa Virunga wanataka mimi nirudie tutumike nao kusudi tumalize, tutoshe wa adui wa park wote tuwatoshe nje. Warenja wote wanataka hiyo. Na warenja wa Upemba National Park nao wanataka nikue huko, wanataka nikue huko tutengeneze park ile kusudi ikue nani, ikue attraction ya tourism dunia mzima.
Ni Rodrigue Katembo huyo mshindi wa tuzo ya Goldman nchini Marekani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Washindi wa mbio za London Marathon zilizofanyika siku ya Jumapili wameelezea furaha yao katika kile walichotaja kwa ushindani mkali. Wakenya Daniel Wanjiru na Mary Keitany walifanikiwa kuwakwepa washindani wao kutoka Ethiopia, Kenenisa Bekele, Tirunesh Dibaba na Aselefech Mergia, ambao awali walikuwa wakipigiwa upatu kunyakua medali ya dhahabu. Ushindi mkubwa ulikuja kwa Mary Keitany ambaye mbali na dhahabu aliweza kuvunja rekodi ya mbio za masafa marefu kwa wanawake iliyokuwa ikishikiliwa na Mwingereza Paula Radcliffe tangu mwaka 2005. Sasa Keitany amesema ameonja utamu na hakuna kurudi nyuma.
I feel good. It is also
Nahisi vizuri sana na ni bora zaidi pia kujua nimekimbia kasi kama hiyo, kwa kuwa nilikuwa na saa 2 na dakika 18 na sasa nimepunguza muda huo na kuvunja rekodi ya dunia. Nimeonja utamu wa rekodi ya dunia.
just smell how.
Nchi nyingine kutoka Afrika Mashariki ni Tanzania ambayo nayo imefanikiwa kumaliza watano katika mbio hizo. Alphonce Simbu ameshikilia nafasi hiyo kama alivyofanya pia katika Olimpiki za Rio mwaka jana. Kabla ya mashindano hayo tulizungumza naye kwa kirefu na naam, kama alivyoahidi alileta matokeo mazuri. Wakenya nao wameeleza kufurahishwa na matokeo hayo ya Jumapili, huku wakitahadharisha wanariadha wachache wanaoichafulia jina nchi hiyo kwa kutumia dawa za kusisimua misuli zilizopigwa marufuku katika michezo.
Watu wote wana celebrate, kila mtu anafurahi juu ya hiyo.
Hizi mbio tumekuwa tukishinda for a very long time na inaleta umoja na I'm still very happy. Yeah.
Ningependa kuomba Wakenya wote, hasa wale ambao ni wanariadha, wajaribu kutia bidii na washinde kutumia nguvu zao za kawaida, ndio tuweze kuendeleza wale vijana wengine barubaru ambao wanataka kuingia kwenye mashindano kama hayo.
Rafael Nadal amedhihirisha kwa mara nyingine kuwa bingwa katika tenis ya uwanja usiokuwa na nyasi baada ya kushinda mechi ya Monte Carlo Masters kwa mara ya 10 mtawaliwa siku ya Jumapili. Sasa analenga kunyakua taji mjini Barcelona ambako pia ndiye anayepigiwa upatu kushinda. Mwingereza Andy Murray bado anatetereka kidogo kuonyesha uwezo wake katika uwanja huo baada ya kubanduliwa katika duru ya tatu ya Monte Carlo Masters. Upande wa wanawake anasubiriwa zaidi Maria Sharapova ambaye wiki hii anamaliza adhabu aliyopewa ya marufuku ya mwaka mzima nje ya mashindano ya tenis baada ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kusisimua misuli. Sharapova ataruhusiwa kucheza mechi ya kwanza nchini Ujerumani siku ya Jumatano, siku moja baada ya marufuku yake ya mwaka mmoja na miezi mitatu kumalizika. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Mjini Auckland nchini New Zealand, wana michezo bado tuko katika michezo 25,000 kutoka nchi 100 wanahusika katika mashindano ya michezo ya wazee, yani World Masters Games. Idadi hii ya washiriki ni maradufu ya michezo Olimpiki. Sheria za kushiriki katika michezo ni rahisi sana, bora tu umetimia umri fulani, yani lazima uwe mzee. Beryl Wambani anaripoti.
Unahitaji kasi, kuruka juu zaidi na kuwa na nguvu zaidi. Sio taswira utakayopata hapa, ila komavu, ubabe na afya nzuri. Naam, ni michezo ya wazee.
Chochote kiko akilini mwako. Kama una nia ya kufanya kitu, basi kifanye. Sio lazima uwe bora zaidi. Lakini mimi naogelea kushindana na nafsi yangu. Ninaishi tu katika mashindano na nafsi yangu.
Na wote walio hapa Auckland wamefurahia sana. Na wanamichezo husika pia wanashuhudia sherehe ya ufunguzi. Watu wenye umri wa miaka 30 hadi zaidi ya miaka 90 wapo hapa kushindana. Hii ni mithili ya michezo ya Olimpiki kwao. Chantal Brunner, raia wa New Zealand, hajawahi kuruka tena tangu alipostaafu mwongo mmoja uliopita baada ya kushiriki michezo ya Olimpiki.
Tulishiriki michezo hapo awali kwa kuwa tulipenda sana michezo hiyo, na wakati mwingine mtu husahau sababu hizo, kwani kuna shinikizo kubwa za kupata alama bora na pia kupata ufadhili unaotegemea matokeo yako. Lakini inapendeza zaidi ikiwa umri wako na afya yako inakuwezesha kushiriki.
Na hawa ni wanamichezo wenye umri mkubwa na wanaelewa kuhusu kuwa na siha njema na kujifurahisha wakati huo huo, na ndicho kiini cha bashasha unayoshuhudia hapa.
Kweli chema chajiuza, na umaarufu wa michezo hii ya wazee umebainika. Kivutio kikuu hii leo kimekuwa ushindi wa Man Kaur mwenye umri wa miaka 101 kutoka India. Bibi huyu amejishindia dhahabu katika mbio za mita 100. Alikimbia kwa dakika 1 na sekunde 14, sekunde 64 tu nyuma ya ile rekodi iliyowekwa na Usain Bolt mwaka wa 2009. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki IOC sasa inataka miji itakayoandaa michezo ya Olimpiki kuhusisha michezo ya wazee wakati wanapowania kuandaa michezo. Beryl Wambani, BBC.
Na mzee mwisho Chalinze, ndivyo wanavyosema Wabongo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na swala hilo hilo. Anton Maxwell wa Zambia anasema bibi yangu Simbora na miaka 78 yupo fit kabisa kukimbia mita 200 na kumaliza pasipo shida yoyote. Na Freddy John anasema babu yangu huwa anapenda riadha, tatizo ni kwamba huku hakuna mashindano hasa kwa wazee. Yeye hufanya mazoezi sana, afya yake inaimarika kila siku. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.